Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kusogezea mezani leo ni kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika katika raundi yake ya sita ambayo imeweza kuendelea toka siku ya jana na siku ya leo katika viwanja mbalimbali kunako bara hili la Afrika. Lakini macho ya watu wengi kutokea nchi ya Tanzania walikuwa wakiutazama mchezo uliopigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa Lupaso, ambao ulikuwa ukizikutanisha klabu kutokea kule nchini Botswana na klabu kutokea hapa nchini Tanzania. Kutokea hapa Tanzania tunazungumzia ni Simba Sports Club dhidi ya wenyeji wageni wake kutokea kule nchini Botswana, JWANENG Galaxy, na mchezo kuweza kumalizika kwa Simba Sports Club kuweza kufuzu kwa mara ya nne mfululizo katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku ikumbukwe kwamba watani wao wa jadi walikuwa tayari walishakwisha tangulia kufuzu hatua ya robo fainali katika wiki moja iliyopita kabla. Hasa mchezo leo mara baada ya kuweza kumalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 6-0 dhidi ya JWANENG Galaxy, imekuwa ni kilio na kusaga meno kwa mashabiki wa timu ya WYDAD Athletic Club wa WYDAD Casablanca kutokea pale nchini Morocco, ambao walikuwa wakiutazama mchezo huu wa Simba dhidi ya JWANENG Galaxy kama ndio matumaini yao ya mwisho, huku wakiombea dua mbaya Simba Sports Club aidha ifungwe au itoe suluhu ili wao washinde na kuweza kutinga hatua ya robo fainali. Lakini dua zao hazikuwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu alitaka, ijapokuwa wao pia walishinda mchezo wa leo dhidi ya ASEC Mimosas katika dimba la Mohamed wa tano pale Morocco, lakini Simba na yeye ameshinda kwa magoli mengi katika nchi ya Tanzania. Hata kama Simba angeweza kushinda kwa goli moja pekee, bado Simba angeweza kwenda hatua inayofuata ya robo fainali, kwa sababu walipokutana wao kwa wao, kwa maana ya kwamba Simba na WYDAD Athletic Club, Simba ndio alikuwa ni mbabe katika mechi zote mbili zilizopigwa katika madimba tofauti, kwa maana ya kwamba hapa nchini Tanzania, lakini pia na kule nchini Morocco, ambapo mchezo kule Morocco uliweza kumalizika kwa WYDAD kushinda goli moja, lakini hapa nchini Tanzania mchezo uliweza kumalizika kwa Simba kushinda mabao 2-0, ambapo katika michezo yote miwili Simba ndio alikuwa mbabe walipokutana wao kwa wao, WYDAD Athletic Club dhidi ya Simba Sports Club. Na hivyo basi hata kama wameweza kulingana kwa pointi 9-9 katika kundi lao, lakini ni Simba ndiye anayekwenda hatua ya robo fainali kwa sababu ya kigezo hicho cha wao kwa wao kukutana, Simba ndiye aliyekuwa mbabe. Mashabiki wa WYDAD Casablanca wameweza kulia sana baada ya ushindi huo wa Simba Sports Club katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo Simba walihitaji tu kushinda goli moja tu kujihakikishia kufuzu hatua ya robo fainali, lakini wao wameshinda magoli 6 sawa sawa na yale waliofunga katika mashindano ya Azam Sports Confederation Cup ambayo walishinda pia mchezo uliopita magoli 6, kwa maana ya kwamba katika michezo miwili tu hii Simba aliocheza amefunga magoli 12 katika mashindano mawili tofauti ambayo ameweza kucheza Simba Sports Club. WYDAD Casablanca wanapitia machungu mazito katika miezi michache hii iliyopita. Ni WYDAD Casablanca ambao katika miezi michache iliyopita walicheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2022 2023 na kuweza kutolewa au kushindwa katika fainali hiyo dhidi ya miamba kutokea pale Misri. Tunaongezea hapa ni Al Ahly, klabu ya Kane. Lakini ni miezi michache tu iliyopita katika mashindano mapya ambayo yameanzishwa barani Afrika yanayofahamika kama African Football League, ni WYDAD Casablanca walicheza fainali hiyo dhidi ya Mamelodi Sundowns kutokea pale nchini South Africa na kuweza pia kupoteza mchezo huo wa fainali ambao katika michuano mipya ya African Football League waliweza kutolewa na Mamelodi Sundowns. Lakini ni miezi michache tu iliyopita WYDAD Casablanca waliweza kushindwa kutwaa taji la ligi katika nchi ya Morocco, na kushindwa kutwaa huko taji kupelekea machungu mazito kwa mashabiki wa WYDAD Athletic Club. Lakini pia ikumbukwe ya kwamba president au rais wa timu hiyo amekamatwa na kutupwa gerezani kutokana na mashtaka kadha wa kadha ambayo yalikuwa yakimkabili ya ufisadi. Lakini ikumbukwe pia WYDAD Casablanca katika siku ya leo mashabiki wake wameweza kulia sana mara baada ya klabu hiyo kongwe barani hapa Afrika kushindwa kutinga hatua ya robo fainali mara kutokana na kuweza kushindwa kulingana pointi na kupigwa vikali na Simba Sports Club katika michezo waliokutana nayo, na hivyo japokuwa kumaliza pointi 9 kulingana pamoja na Simba katika kundi lao, lakini wao wametupwa nje katika mashindano. Na mara ya mwisho WYDAD Athletic Club kuweza kutolewa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kushindwa kuingia robo fainali ilikuwa ni miaka 9 iliyopita, ndio WYDAD walishindwa kuingia katika hatua ya robo fainali, na imejirudia tena katika msimu huu wa mwaka 2023-24. Lakini pia ikumbukwe kwamba nyota wa klabu hiyo wameweza kuikimbia klabu hiyo. Kwa mfano ni striker ambaye alikuwa akiichezea timu hiyo Msenegali Sambu ameweza kuondoka katika timu hiyo, na nyota mwingine ni Yahia Hatiat Agla naye pia ameweza kuikimbia klabu hiyo ya WYDAD Athletic Club. Kwa sasa timu hii kubwa barani Afrika inapitia majonzi mazito kutokana na kukosa raha kwa mashabiki wake kutokana na kusafa kwa klabu hii barani Afrika. Hivi sasa wanapitia wakati mgumu kushindwa hata kufuzu tu hatua ya robo fainali na kutolewa katika hatua za makundi katika msimu huu 2023 na 24. E bwana, nini mtazamo wako wewe kama shabiki wa Yanga wa Simba Sports Club kusikia kilio hiki cha mashabiki kutokea WYDAD Athletic Club au WYDAD Casablanca kushindwa kufuzu mara baada ya Simba kushinda mchezo wake dhidi ya JWANENG Galaxy? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, natoa maoni yako kuhusiana na WYDAD kulia sana mara baada ya kushindwa kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano mikubwa barani Afrika. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, natoa maoni yako kuhusiana na kipindi kigumu ambacho kinapitia WYDAD Athletic Club, na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako hapo. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.